Kwa zaidi ya miezi miwili, Wakenya wamekuwa na maswali chungu nzima kuhusu maridhiano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga. Hata hivyo, wawili hao walichomoza nyuso zao mbele ya umma na kuhakikisha wafuasi wao kwamba mambo ni shwari na handisheki ingalipo.
Sema ni vizuri tutembee pamoja. Nikamwalika na nashukuru sana ndugu yangu kwa kukubali kuja tushinde pamoja na wewe katika shughuli hii ambayo ilikuwa imepangwa siku ya leo.
Katika misururu ya kupekua miradi ya maendeleo kaunti ya Nairobi na kaunti ya Kajiado kabla ya taarifa yao, viongozi hao wawili waliandamana unyo kwa unyo, ishara tosha hamna dosari katika handisheki na safari ya marekebisho ya katiba kupitia BBI ingalipo. Katika hotuba katika Ikulu, Rais Kenyatta na Raila Odinga wametetea vikwazo vya kufunga kaunti tano za Nairobi, Machakos, Kiambu, Nakuru na kaunti ya Kajiado kama njia moja kupunguza msambao wa virusi vya corona.
We encourage our people, as we are constantly doing that, by locking down and saying people take care of themselves, we are still allowing room for our economy to continue performing. All we are saying is that let us work, but at the same time keep safe.
Ujio wa muungano wa Kenya ndiyo inakisiwa kuchangia uhasama kati ya Kenyatta na Raila Odinga. Anasema Kenyatta amemsaliti kwa kuunga vinara Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka, Gideon Moi na Moses Wetangula. Hata hivyo, hafla ya leo iliwaleta wawili hao pamoja na kutokana na mazungumzo yao, taifa la Kenya liko kidete mikononi mwao. Odinga ni miongoni mwa baadhi ya Wakenya walioambukizwa virusi vya korona, lakini licha ya kuonekana mnyonge, Odinga alisema yuko sawa, huku akitoa tahadhari kwa wale wanaokiuka masharti ya COVID-19.
Asante sana ndugu yangu. Wakenya, mnajua nimetoka na Mungu ni mwema.
Hongera kwa tunaona bado nguvu iko mingi. Mungu ni mwema na tunamshukuru.
Rais Kenyatta anasema licha ya vikwazo kali, mazingira bora yameweka kwa Wakenya wote kuendesha shughuli zao. Hatua hii inajiri baada ya baadhi ya Wakenya kulalamikia gharama ya juu ya maisha na kuwepo haja kufungua taifa.
Na tuko na furaha tukiwa pamoja naye, tukijua ya kwamba sasa tunarudi kazini pamoja vile tulikuwa, ya kuunganisha Wakenya, ya kuendelea na maendeleo ya taifa, na hiyo ni furaha yetu sisi.
Kumekuwa na tetesi kuwa hali si hali katika ndoa ya Kenyatta na Raila Odinga, huku kukiwa na njama ya kuzamisha boti la marekebisho ya katiba. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.